Majeshi ya kuzimu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu atakutunza, Mungu atakutunza, atakutunza Misri, atakutunza Misri. Hautaona njaa, hautaona kiu. Isikie sauti ya Bwana.
Tazama, Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki.
Au yuko kule, msisadiki.
Kwa maana wataondoka makristo waongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya, kama yamkini hata hao wateule.
Amina. Na uongo wakatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule,
Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele.
bali jihadharini, nimesha kuwaonya yote.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi ni wanafunzi wa leo.
Amen.
Watu wengi wanatangatanga, lakini Yesu alishatuambia kwamba tukisikia yuko kule tusiende, tukisikia kwamba Yesu yuko kule tusiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Waumini wa sasa hivi ni watu wa kutangatanga.
Amen.
Wakisikia kule kuna nabii, wao ni kukimbia huko, wanajua ndio kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alishatupa tahadhari. Hata wateule sasa hivi wameanza kusimama na imani, wanaelekea kwenye hao Wakristo ambao wanaleta unabii wa uongo, wanajua kwamba wanaponya, wanaleta miujiza.
Amen.
Kazi yao ni kudanganya watu. Watu wanaacha imani zao, wanakimbilia kule wakijua kwamba ndio kuna Mungu, lakini Mungu hayupo pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu tuliosimama na Mungu tusimame katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika madhabahu hii ukisimama na Mungu, Mungu atakuponya, Mungu atakulinda, Mungu atakutetea, Mungu atakufanyia maajabu, maana umesimama.
Amen.
Yesu amesema tusiende huko na huko, tusimame sisi wenyewe mahali hapa.
Amen.
Anayedharau madhabahu hii ina maana anatangatanga. Huyo Mungu anayemwabudu hamjui, hayumo ndani mwake, ana hofu, anakaa na tangatanga. Mtu wa Mungu hataki kuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusimame na Mungu katika madhabahu hii, tusimame na Mungu katika kumtumikia Mungu, tusimame na Mungu katika kumtegemeza mchungaji, ili aweze kuwa na nguvu ya kusonga mbele na kazi ya Mungu iweze kusimama na iendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Tusitangatange, tusimame katika madhabahu hii. Mungu mahali hapa yupo. Mafuta sio dawa. Soma Biblia uijue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapotea kwa sababu hatusomi Biblia. Ndio maana tunaenda kukanyaga mafuta, ndio maana tunaenda kununua maji, ndio maana tunaenda tunapata vitu ambavyo vinatolewa kuzimu, tunaviamini kwamba ndio Mungu. Wengine wanaenda kwenye biashara zao, wengine wanaenda ofisini kwao, ndio wanapeleka hayo mafuta. Mafuta yako Mungu hayuko kwenye hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusimame na Mungu.
Amen.
Ninaomba Mungu atusaidie kanisa, tusimame katika kumtumikia Mungu na kumwamini Mungu. Mungu atafanya maajabu katika maisha yetu. Shetani hataweza, atashindwa, maana unakuwa umesimama kwenye mwamba imara. Yesu Kristo atusaidie sana. Tuache kutangatanga kwenye mafuta. Unajua watu wengi wanaenda kwenye mafuta.
Amina.
Yamkini hata Boko ni hapa, watu wote wa Boko mnaendaga kwenye mafuta. Alafu mnakuja kumwambia askofu, tuombee, tuombee, lakini una mafuta nyumbani. Una mafuta nyumbani, miguu yako inaenda kukanyaga nini? Yanaenda kukanyaga mafuta. Hayo mafuta hujui yanatoka wapi. Soma Biblia, hautapotea. Mafuta lazima uulize wewe mchungaji, haya mafuta yanatoka wapi? Na hayo chumvi au maji yanatoka wapi? Yesu sio chumvi, Yesu sio maji. Yesu ni Yesu kama yeye, anasimama yeye kama yeye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe na sana.
Amen. Amen.
Ukimshika Yesu, chemchemi ya uzima itakuwa